Habari zenu, ni Elimu Kiganjani hapa. Tunatambua kwamba vijana wetu wa kidato cha nne walianza mtihani tarehe 13 na kufikia leo hii tarehe 24 vijana wengi sana washamaliza tayari mitihani yao, na wengine wanaendelea mpaka tarehe 30 mwezi huu, lakini kama nilivyosema majority tayari washamaliza mitihani na sasa washaelekea majumbani kwao, wapo katika harakati za kusubiria matokeo Januari mwaka huu unaofuata. Nichukue fursa hii kuwatakia kila la heri na kuwapongeza vijana wote kwa kufanikiwa kumaliza mitihani yao ya kidato cha nne baada ya safari ya miaka 4. Sasa ni muda muafaka wa kusubiria matokeo ama matunda ya safari yao. Tunatambua kwamba matokeo tunatarajia yatatangazwa mwezi wa kwanza katikati mwishoni, itategemea baraza la mitihani litakavyoamua kuyatangaza matokeo haya. Kikubwa zaidi, baada ya mtihani, wewe kijana wa kidato cha nne, pata muda wa kupumzika, na anza taratibu taratibu kupangilia muda wako wa miezi mingi utakaokuwa nyumbani, utaifanyia nini? Hutakiwi kupoteza muda, unatakiwa upangilie vizuri muda huo utumie vipi. Tunachosisitiza tu ni kwamba tunawatakia kila la heri, tukiwapongeza wote kwa kumaliza mitihani yenu ya kidato cha nne, tukitarajia kwamba mtapata matokeo mazuri, matokeo ambayo yatakuwa ni sababu yenyewe kuendelea na elimu inayofuata. Asanteni sana na niwatakie basi likizo njema, na kama ndo mara ya kwanza kuwa hapa usisahau kusubscribe na unaweza ukacomment. Tunazungumzia vingi ambavyo vinahusu elimu ya vijana wetu. Asanteni sana, peace.